Usisahau kusubscribe channel yetu.
Salim Zanzibar, Nuru ya Imani.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Salim Zanzibar, Nuru ya Imani Yako.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislam, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala anawakumbusha wanadamu kwa ujumla wao neema ambayo amewapa ya mavazi, mavazi ambayo asili yake ni neema iliyotoka mbinguni, ni mvua iliyoteremshwa na Allah, nayo ikaotesha mimea na wanadamu wakapata pamba kutoka kwenye mimea hiyo, na kama ni wanyama akina kondoo na mfano wake wamekula katika mimea wakatoa masufi, usufi huu ukawa kheri ya watu. Fal aslu anna libas ni'matun munzalatun minas sama, asili ni kwamba vazi ni neema iliyotoka mbinguni kupitia mvua. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi watoto wa Adam, tumekuteremshieni vazi ambalo linasitiri tupu zenu, lakini pia ni pambo kwenu. Na hayo ndiyo makusudio mawili ya vazi. Kwanza, asituru wal muwarah, kustirika mwanadamu, na hilo ndiyo lengo kuu. Na la pili ni pambo lake lililomtofautisha na viumbe wengine. Lakini akasema walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu ndiyo bora zaidi. Mcha Mungu ambaye amevaa ndani ya moyo wake vazi la taqwa likaathiri katika viungo vyake, akamcha Mola wake, hilo ndiyo jambo bora zaidi. Dhalika min ayati llah la'allahum yadhakkarun, hizo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala za kuonyesha uungu wake na neema zake, ili watu wakumbuke. Wanadamu ambao wameneemeshwa mavazi tofauti na viumbe wengine wengi, bali wote, ukiwaachilia wale viumbe ambao wameumbwa katika namna ambayo hawaonekani, akina malaika na aljin. Lakini tukija katika hawa wanyama, ndege, samaki baharini, wanyama maporini, wote hawajui kuvaa ni kitu gani. Mwanadamu akaneemeshwa neema hizo. Lakini pia katika Uislamu pakaletwa kitu cha ziada kwamba mwanamme na mwanamke tofauti. Ni kanuni ambayo iko tokea enzi na enzi. Aliitambua mama yake Maryam akasema, walaysa dhakaru kaluntha, na ndiyo kanuni itabakia mpaka kiyama. Dume na jike ni tofauti, dume na jike ni tofauti. Basi hivyo hivyo wanaume wakapewa taratibu ya mavazi yao na wanawake vile vile. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa, Mtume amewalaani wale wanaume wanaojifananisha na wanawake. Walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na amewalaani pia wanawake ambao wanajifananisha na wanaume. Rawahu al-Bukhari. Na katika hadithi nyingine Abi Huraira aliyoipokea Abu Daud, anasema Abu Huraira, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a, Mtume amemlaani mwanamme ambaye anavaa vazi la mwanamke. Walmar'ata talbasu libsata ar-rajul, na pia mwanamke ambaye anavaa vazi la mwanamme. Wote hawa mal'ununa inda Allah wa inda Rasulillah. Ndugu zangu Waislam, leo ulimwengu umefika katika mahali ambapo wanaume wamejifananisha na wanawake katika vazi lao, na wengine hawakutosheka na hilo mpaka maumbile yao wakataka wayabadilishe, kama kwamba ile jinsia walioteuliwa nayo kutoka kwa Mola wao hawakuridhika nayo. Na wakatokea wanawake pia wakaitwa madume dume kwa sababu ya kujifananisha na wanaume. Katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu wa ardah, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema thalathatun la yadkhuluna aljanna abadan, watu wa aina tatu hawatoingia janna abadan. Ad-dayuth, wa kwanza ni ad-dayuth, warajilatu minan nisa, na wa pili ni arrajilatu minan nisa, na watatu wa mudminul khamr, na mtu ambaye anadumisha kulewa, yani yeye kulewa hataki kuacha katika uhai wake. Masahaba wakasema ya Rasulullah, amma mudminul khamr faqad arafnah, ama huyu mudminul khamr tushamwelewa, ni mtu ambaye kadumu na kulewa hataki kuacha. Fama ad-dayuth, ad-dayuth ni yupi? Akasema alladhi la yubali man dakhala ala ahlihi, ni yule ambaye hajali nani anaingia kwa mkewe, nani anaingia kwa dada yake, nani anaingia kwa binti yake. Familia yake ya kike inachanganyika na wanaume, na wanaingia na wanazungumza nao na wanajenga mahusiano nao, na imeshafunguka milango ya sheitani, lakini hilo halimuumi. Na mwingine litamuuma kwa mkewe, lakini si kwa binti yake wala ndugu yake wa kike. Huyu adayuth huyu, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haingii janna abadan. Tukamwambia faman rajilatu minan nisa, na huyu arrajilatu minan nisa ni yupi? Akasema allati tushabbahu birrijal, allati tatashabbahu birrijal, ni mwanamke ambaye anayejifananisha na wanaume, na ndio maana akaitwa arrajila kutokana na neno arrajul, ni dume dume huyu, anafanya wafanyayo wanaume, anavaa wakivaacho wanaume, anajifananisha nao katika kila hali, na mwisho anajiona yeye kama ni mwanamume, anachanganyika nao, yuko nao na anafanya mambo yao, na anaweza akafanya mambo mbalimbali ambayo mwanamke hayamstahiki kufanya. Ikiwa kuna riwaya tu Mtume kamuona mwanamke ambaye amevaa upinde na si mambo yao hayo, na akakataza, na hilo akalionyesha kwamba ni kujifananisha na wanaume. Itakuwaje yule ambaye kwenye jimu anafika na vyuma anabeba na anafanya kadha wa kadha na anajichanganya nao katika mambo ambayo sio yanayokubaliana na jinsia yake ya kike? Hivi hakufahamu huyu kile ambacho kakifahamu Hanna mama yake Maryam katika miaka mingi iliyopita? Akasema walaysa dhakaru kaluntha, na lengo la aliyemzaa ni kwamba atumikie dini, lakini alielewa kwamba utumishi wa dini una tofauti baina ya jinsia mbili. Leo ikiwa Waislamu wamechukuliwa na zile tamaduni za wasiokuwa Waislamu, nini kinatarajiwa kwa Waislamu katika zama ambazo matetemeko ya ardhi yamekithiri, mafuriko kila mahala, maasi yamekithiri na adhab kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, maradhi mapya wasioyajua wanadamu, shida za hapa na pale. Kwa nini anatokea haya? Kwa sababu wanadamu wameghafilika na Mola wao. La kusikitisha zaidi, mpaka Muislamu kenda kinyume na taratibu aliyowekewa. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi, tabu, shida, ukame, njaa, vifo na madhara mbalimbali kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Nasalullah salamata wal afia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyhi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, Muadh ibn Anas anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man taraka libasa tawadu'an lillah, yule atakayewacha vazi fulani kwa kumnyenyekea Allah, aliona litamtofautisha vazi hilo na wengi katika kikao hicho au mjumuiko huo, atakuwa yeye amejikweza ziada, akajilinda na akajiepusha na vazi hilo kwa kumnyenyekea Allah tu. Wa huwa yaqdiru alayhi, hali yakuwa na uwezo wa kuvaa vazi hilo. Da'ahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alkhalaiq hatta yukhayyirahu min ayi hulali limani sha'a yalbasuha. Allah atamwita mtu huyu siku ya kiyama mbele ya viumbe wote ili amkhiarishe, achague yeye ni vazi lipi la imani analotaka kulivaa, vazi la juu na la chini, vazi la iman atachagua yeye siku ya kiyama. Kwa hiyo kajinyima duniani akapewa fursa hiyo akhira. Rawahu Tirmidhi. Na Abu Umama ibn Tha'labah al-Ansari anasema kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja waliisifu dunia mbele yake, wakawa wanahitaja dunia kwa uzuri, na kawaida mazungumzo hufungua mlango katika moyo.
Mazungumzo ya kidunia yanajaza mapenzi ya dunia katika moyo, wal aksu bil aks, na kinyume chake, ikiwa watu watasikiliza akhira, akhira itaingia katika moyo. Mtume akasema, ala tasmaun, ala tasmaun, hamsikilizi ninayokuambieni, hamsikilizi nitayokuambieni. Innal badhadhata minal iman, hakika ufinyu wa maisha ni katika iman. Innal badhadhata minal iman, hakika maisha finyu madogo, maisha duni nayo ni katika iman. Yani taqahul. Sahabia anasema Mtume anakusudia taqahul, yani mtu kutojikweza sana. Wakati mwingine Muislamu huvaa hichi kivazi akautengeneza moyo wake, nayo ni sehemu ya iman kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah azza wa jalla na sisi atujalie sifatul ubudiyya lillah, sifa ya kwamba tumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya vazi ambayo neema ametukabidhi hii, ametupa na ataenda kutuuliza. Na tukiitumia vizuri, kuna mavazi mazuri zaidi akhira, mavazi ya harir yametayarishwa kwa wale ambao hawakuvaa hariri duniani katika wanaume. Wanawake wameruhusiwa hariri katika dunia, lakini wanaume hariri na dhahabu, haya ni katika neema zao za janna. Nas'alullah azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum min ahli aljinani warridwan, wa nas'aluhu an yahfazana min an-niran. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام، يا من ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. اللهم ارزقنا اليقين والثبات، ونسألك الإخلاص والتقوى. اللهم احفظنا من كل بلاء وسوء وفساد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا أمارين بالمعروف نهائين عن المنكر. اللهم اجعلنا عليك أدلاء وإليك دعاء يا رب العالمين. اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ارزقنا اليقين والإخلاص، ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم احفظنا من الرياء والعجب والسمعة والنفاق. اللهم أقمنا على الدعوة. اللهم اجعلنا ناصرين لدينك. اللهم اجعلنا من أنصارك. اللهم إننا نسألك أن تحفظنا وأن تحفظ لنا ديننا. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام، ونستودعك نفوسنا من كل بلاء وسوء وفساد يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.